Nixon Charo, niko hapa Shaksi. Nataka nikualike na nikukaribishe mahali hapa ni kwa ajili ya yale mazuri ambayo tunayapata mahali hapa. Hapa wagonjwa wanapona, wagonjwa wanafunguliwa. Haijalishi ni aina ya ugonjwa aina gani, utakapokuja mahali hapa lazima kitu kitafanyika maishani mwako. Sema amen. Ujumbe wetu wa siku ya leo tunanena kuhusu moja. Msomaji wa Biblia uwe makini kwa sababu tunataka twende haraka kidogo mpaka tufike mahali, tuachie mahali. Sema amen.
Amen.
Umoja ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kama ushirika, kushirikiana ili kuweza kufanikisha jambo fulani. Sema amen.
Amen.
Sasa umuhimu wa kuwa kitu kimoja ndio hapo sasa nataka nikuje tuongee. Sema amen.
Amen.
Kitu ya kwanza, tukiwa kitu kimoja hasa, ni lazima Mungu wetu ataingilia, atashuka nawe katikati yetu. Sema amen.
Amen.
Tutakapotembea katika roho moja na umoja, hapo ndipo utaona uzuri wa umoja, kwa sababu watu walio umoja na kitu kimoja hawezi fika mahali wakashindwa na jambo. Jambo lao ni lazima likamilike. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia katika kitabu cha Zaburi mlango wa 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, kama umepata msomaji nisomee mahali hapo, tuende kwa haraka sana. Zaburi 133 mstari ule wa kwanza. Hebu nisomee hapo mtumishi wa Bwana.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
Tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza
ndugu wakae pamoja kwa umoja.
ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko chema na ni vyema, maana ndani ya vyema kuna ushindi. Sema amen.
Amen.
Ndani ya vyema kuna wokovu. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kidogo mbele.
Ni kama mafuta mazuri kichwani.
Ni kama mafuta mazuri, sio mafuta yoyote. Kuna mafuta mazuri na kuna mafuta sio kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa tunaongea juu kama mafuta mazuri. Yatokayo wapi haya mafuta?
Kichwani.
Kichwani,
Yashukayo ndevuni.
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni,
Ndevu za Haruni. Yashukayo mpaka upindo wa mavazi.
ushukao mpaka upindo wa mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unaambiwa hapo ndipo baraka za Bwana zitokapo. Kumbe mahali kuna umoja, hapo ndipo baraka za Bwana zinaweza na ama zinaonekana. Sema amen. Na huo ndio uzuri wa umoja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haruni ni mtumishi wa Mungu. Haruni ni uanzilishi. Haruni ni yule ambaye waliweza kuambatana pamoja na mtumishi wa Mungu Musa wakienda Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenda Misri walikuwa wameenda kuweza kuwakomboa, kwenda kuwakomboa wana wa Israeli ambao walikuwa wanaishi katika maisha ya utumwa. Ndipo huyu Musa akaweza kuonana na Mungu na akakutana na Mungu, maana aliona kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Akasema Musa, mpaka nikaone maajabu haya, maana moto unawaka kwa kichaka lakini kichaka kiteketei. Kumbe ilikuwa ni maajabu wa Mungu, na ilikuwa ni muujiza wa Mungu, na ni ushindi wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Sasa ikafika mahali wakaunganishwa ili kwamba wakaweze kuifanya kazi ya Mungu pale Misri, kuwakomboa wana wa Israeli. Na unaambiwa mahali pale kulikuwa na umoja na ushirikiano, na katika umoja ule na ushirikiano, hapo ndipo waliweza kushinda vita.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio naona umoja ule ndio ulikuwa ni vyema, maana walikuwa na ushirika mwema. Kumbe mahali kuna ushirika mwema na umoja, hapo ndipo ushindi wa Bwana unaweza patikana na kuonekana. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tunanisikia kile kinaendelea. Ndio Biblia inasema kwamba ni mafuta mazuri yatiririkayo katika kichwa cha Haruni kwenda kwa ndevu zake mpaka kwa vazi ya pindo lake. Hiyo ni umoja. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kama kati ya watu hao watu wawili wasingekuwa na umoja, ninaamini kwamba vita vile vingewashinda. Lakini kwa sababu ya umoja uliokuwa pamoja na wao, ndio maana walishinda vita. Kwa hivyo kuna umuhimu kutembea pamoja na kukaa pamoja na pamoja kufanya pamoja. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Jambo hili halijabaki tu kwa Agano la Kale, maana Zaburi ako Agano la Kale. Tukisoma katika kitabu cha Yohana 17, nisomee Yohana mlango wa 17 mstari wa 21 mpaka 23. Inasema nini? Yohana 17:21
Yohana 17 mstari wa 21.
Inasemaje?
Wote wawe na umoja kama wewe Baba alivyo ndani yangu.
Wote wawe na umoja. Rudia.
Wote wawe na umoja
Wote wawe na nini?
kama wewe Baba yangu alivyo ndani yangu.
Yes. Ili wawe na umoja kama vile we Baba ulivyo ndani yangu na mimi nilivyo ndani yako, na wao nao wawe na umoja.
Ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ulikuwa ni ushirika mwema, na haya maneno yalitoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe akiwaambia, akiongea na baba yake. Maana alijua wazi bila umoja hakuna kufanikiwa, lakini katikati ya umoja hapo ndipo kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, inafaa tukaweze kuwa na ushirika wa hali ya juu na umoja wa hali ya juu, ili kwamba tukaweze kufanikisha jambo na ushindi wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana mahali ambapo kuna utawanyiko huwa Mungu mahali pale hayuko, liwe lolote lile. Ni katika boma hakuna mmoja Mungu hayuko. Ni kanisani hakuna mmoja Mungu hayuko. Kwa sababu haujafikia mahali pa Mungu alivyoongea ya kwamba lazima tukaweze kuwa pamoja ili kwamba Mungu akaweze kushuka katikati yetu. Kwa hivyo Mungu anashuka katikati yetu na Mungu anatenda katikati yetu kama tuna ushirika ulio mwema na umoja ulio sawa. Pigie Bwana makofi mazuri. Ushirika ni kitu kizuri na umoja ni kitu kizuri katikati ya ushirika, katikati ya kundi. Ndio Mungu hutembea katikati ya wale watu na kuwabariki. Maandiko yanasema kwa uzuri, Musa na Haruni waliweza kushinda vita maana walikuwa wanashirikiana. Musa akiambiwa chukua jivu tupa kwa hewa, anamwambia mtumishi wa Mungu fanya, na anafanya na inatendeka. Na Mungu alitembea pamoja na watumishi wa Mungu maana walikuwa watu wamoja na walikuwa wanatembea pamoja. Kwa hivyo mahali popote tuonapo ushindi na wokovu wa Bwana na baraka za Bwana, ni sharti kuwa na ushirika mzuri na umoja na pamoja. Tutende pamoja, tutembee pamoja, pamoja, pamoja. Pigie Bwana makofi mazuri. Hapo ndipo tutaona baraka za Bwana. Hapo ndipo tutaona ushindi wa Bwana. Haleluya. Hatuwezi kuwa pamoja tumekusamana, lakini tuonyeshana migongo. Tukionyeshana migongo ina maana kwamba spiritually we are not connected. Kwa hivyo hakuna vile Mungu ataweza kushuka katikati yetu na tubariki. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna roho ya vita, kama hampendani, ni lazima ifike mahali mkaweze kubadilisha sifia hiyo ikaweze kutembea sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Ni kwa ajili ya baraka zetu. Tuko pamoja.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Hebu rudia hiyo mstari, nasema nini? Yohana.
Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye
Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wao ndani yetu, ili ulimwengu sadiki juu ya kwamba wewe ndiye ulionituma. Bwana Mungu mahali alipotumwa ni lazima kuwe na mabadiliko. Mtumishi wa Mungu mahali alipotumwa ni lazima kuwe na mabadiliko, na mabadiliko hii inaingia kama kuna roho ya ushirika, kama kuna roho ya umoja, kushirikiana, kufanya na kutenda pamoja, ni kwa ajili ya Bwana, ni kwa ajili ya jambo lote lile ambalo Mungu aliruhusu kufanyike. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Sahau kuinuliwa na sahau jambo lolote kama katikati yenu inakosa kuwa na ushirika, inakosa kuwa na umoja na kutenda pamoja. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tukitaka tufaulu katika maisha yetu ni lazima tukazingatie umoja na ushirika mwema katikati yetu.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya. Kuna umuhimu wa sisi wana wa Mungu kuwa kitu kimoja. Tukitembea kwa umoja, tukiongea kwa lugha ya umoja na kutenda kwa umoja, hii ndiyo inayofananishwa na hiyo mafuta ama yafuatayo. Haleluya.
Amen.
Yale ni mafuta. Mahali ambapo kuna mafuta huwa ni baraka. Mafuta ndio yanabadilika kuwa baraka, ndio mafuta kutoka kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imekuwa wakati wote wewe ni moto wa vita. Miaka yote imekuwa moto wa vita. Imekuwa ni moto wa kutatizana, kuzozana. Hakuna umoja katikati yenu. Ikifika mahali kama hapo, mkaenda kujua kwamba baraka za Bwana zimefungwa mpaka mwelekeo na maagizo yaliyowekwa na Bwana muyatende, na ni kutembea katika umoja na kutenda pamoja. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Mwenzako anakuambia tufanye hivi, wewe unasema nafanya hivi. Mungu katika nyumba, lakini mnaishi watu wawili tofauti. Huyu Mungu atawabariki vipi? Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Huyu Mungu atashuka vipi atubariki kama kila mmoja anaangalia pande yake? Inawezekana kabisa hata mmeanza kukosana kwanza ndio kakuja katika nyumba ya Bwana. Sema shetani ashindwe mara nyingine.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe mara nyingine. Na kweli shetani huwa anaweza ingilia kati, lakini tafuta njia zake na ukazikamate. Ndio utakapokamata njia zake, sasa utakuwa umemweka huyu shetani chini ya nyayo zako. Sema amen. Ukiona imefika mahali mnaenda vibaya, kataa kabisa, huu ubaya uonekane kwenu. Inafika mahali kuna uhadui, kataa kabisa kwa uhadui. Shetani uhadui asionekane. Amen.
Amen.
Imeshindikana, funga na kuomba na kumwambia Bwana ingilie kati maisha yenu. Pige Bwana makofi mazuri. Ndio maana baraka za Bwana inafika mahali zinachelewa kufika. Pesa inapita inaenda kwa watu wengine. Mungu anasema nataka niwabariki, na hii furushi inaishukisha hapa kwenu, lakini inafika mahali Mungu anazuia na kwa juu ya anga na inatembea inatoka inaenda mahali kwingine. Bwana utembea katika umoja na pamoja. Sema amen. Mahali ambapo kuna umoja, hapo ndipo kuna baraka za nani?
Za Mungu.
Na hapo ndo kuna kubarikiwa na kupokea baraka za nani?
Za Mungu.
Pigie Bwana makofi mazuri. Yesu alivyokuja duniani alikuwa na ushirika mwema. Kulikuwa na ushirika kati ya yeye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. That's why kuna kitu inaitwa town ama town, tuseme town. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God in Trinity, Mungu katika umoja. Walishirikiana na Mungu akiwa nzini, Yesu akiuvaa mwili wa kuharibika. Haikufika mahali akajidisconnect ama akajitoanisha na maagizo ya Mungu. Ndio maana ikafika mahali anamaliza huduma ya kwanza, anaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Bwana wawe na umoja, maana alikuwa anawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Washirikiane. Na unakuta kanisa la kwanza mtumishi pale alikuwa ni nani? Ni Petro. Waliambiwa mtakaa katika chumba cha juu. Sema amen.
Amen.
Nataka ukae na kufikiria na uangalie jinsi vile kunaenda. Maana hakuna vile milango itafunguka kama hakuna kushirikiana. Kanisani hapa kupanuka lazima kuna ushirika. Watu wacheze vyama. Mtoe fungu la 10 na sadaka, mtauona mkono wa Mungu. Pigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kama mafuta mazuri kichwani ya ishukayo ndevuni, ndevu ya Haruni, huko ndiko baraka za Bwana zitokako. Amen. Na unaona wana wa Israeli walikombolewa.
Amen.
Kwa hivyo ukombozi unakuja kama Mungu ataingilia kati. Na kama itafika mahali Mungu akose kuingilia kati, kana kujua kwamba kwa nini inafanyika hivi. Kitu ya kwanza, hakuna umoja. Regesha umoja kuanzia saa hii. Na utakapoinuka ukianza kuomba, omba ni kwa ajili ya kuregesha umoja. Sema amen. Makofi kwa Bwana Yesu kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Mchungaji wa kanisa la Antiokia, maana ilikuwa kanisa la kwanza. Kanisa la Antiokia lilifurika, kanisa la Antiokia watu walibarikiwa, kanisa la Antiokia watu walipanuliwa.